Wilaya ya Mkuranga Abdallah Kihato amesema ni vyema mashirika yanayotetea wanawake yakaongozwa na wanawake wenyewe. Kihato amesema hayo wilayani Mkuranga kwenye kongamano la wanawake linalohusu mwanamke na uchumi lililoandaliwa na kikundi cha Angels Moment. Mwandishi wetu Anna Mwasioke anatuarifu zaidi.
Tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka ni siku ya wanawake duniani ambapo kitaifa imefanyika mkoani Morogoro. Mkuu wa wilaya ya Mkuranga Abdallah Kiheto anakutana na wanawake wilayani humo kwenye kongamano la mwanamke na uchumi na kusema kuwa anayejua matatizo ya mwanamke ni mwanamke mwenyewe, hivyo wapewe fursa katika mambo yanayowakabili.
Lakini nashukuru zaidi kama mashirika haya yasiyokuwa ya kiserikali yanayotetea wanawake yakaongozwa na mwanamke mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu anayejua tatizo la mwanamke ni mwanamke. Uongo kweli? Sisi wanaume kazi yetu ni kuwatumia tu. Na wengine sisi tuliozaliwa pwani unaambiwa mwanamke ni tunda tu. Hapana, mwanamke sio tunda, mwanamke ni binadamu. Mwanamke ana akili, mwanamke ana uwezo wa kila jambo la kufanya. Sisi wote humu ndani pamoja na nyinyi tumetokana na mwanamke. Uongo kweli? Sasa unaposema kwamba tunda limeletwa kumfurahisha mwanamke, na nikasema jambo hilo ni udhalilishaji. Sasa haya mashirika yasiyokuwa ya serikali yakiongozwa na mama kama wewe na wengine, mkitueleza kwamba mwanamke ana tatizo 1, 2, 3, 4, 5, na sisi pia tunastuka.
Awali akimkaribisha mkuu wa wilaya ya Mkuranga, mkurugenzi wa Angels Moment amesema lengo la kikundi hicho ni kuwasaidia wanawake katika nyanja zote.
Kwanza ni kuhusu ujasiriamali na fursa zilizopo. Tumelenga kutoa elimu sahihi kuhusu vigezo vya kuzingatia katika kujifanyia tathmini ya kifedha ili ujue ni biashara gani inayoweza kukusaidia. Mfano, kuna watu wanaoishi Kisiju, kuna wavuvi wa samaki. Pale utaona mwingine anakaanga samaki, basi mwingine azikaushe ili ziweze kudumu kwa muda mrefu, mwingine agandishe mabarafu kwa watu wanaosafirisha samaki wabichi. Sio kwa kila mmoja kuangalia fursa moja na wote tukafanya hiyo hiyo. Kama ni mtu anatengeneza batiki, basi ni kikundi chote kinatengeneza batiki? Hapana. Mtu mwingine atengeneza batiki, mwingine atengeneze malighafi inayofanya vile inayotengeneza, mwingine anatengeneza vifungashio, ili tuangalie fursa tusiweze kuwa na ujasiriamali wa aina moja katika kikundi kimoja.
Kampeni ya mwanamke na uchumi ilizinduliwa mkoani Dodoma mwezi Oktoba mwaka 2014 na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Sophia Simba, na imedhaminiwa na TAMWA, SSRA na GEPF.
Mikopo tunachukua kwenda Mtunza Zuhura, rejesho likiwadia mji unaukimbia.
Anna Mwasioke, TBC.